Na tusonge mbele wanawake, tusonge mbele.
Meleta. Kwa hiyo tunaomba vyote hivi tuwakabidhi watoto wakinywa chai hata ya saa 4 asubuhi wanaweza wakanywa chai nzuri iliyokuwa nzito vizuri. Katika shule zingine tu za kawaida. Kwa kuwa tunaomba na tunawahitaji kila mmoja wenu. Msijisikie wanyonge. Tunaamini kabisa mnaweza mkajifunza stadi, na nimesikia hapa kuna mafunzo ya ufundi, lakini pia mnaweza mkajifunza masomo mengine yoyote, na kwa jinsi hiyo uchumi kwenu hautakuwa ni tatizo ukizingatia elimu mnayotolewa hapa shuleni. Kwa hiyo ninawaombeni sana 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 tuzingatie elimu tunayopewa shuleni, tuzingatie mafunzo ambayo yanatolewa na walimu wetu wapendwa, tushirikiane vizuri. Shule hii ni ya muda mrefu na ni shule ambayo inaongozwa kwa ubia. Wote tumesikia. Inaongozwa kwa ubia kati ya serikali na kanisa ambalo linapata misaada kutoka kwa wahisani. Lakini nikuhakikishie mkuu wa shule na timu yako kwamba katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi anapenda sana kuona maendeleo ya watoto, anapenda sana kuona maendeleo ya wanafunzi, anataka sana kuona ufaulu ukiwepo. Lakini swala la kubalance jinsia ni la kipaumbele sana. Na kwa jinsi hii ninaamini kabisa yale mahitaji yote uliyoyataja katika shule hii kuendesha, yote yatakwenda kubebwa na serikali. Yatabebwa na serikali. Serikali tayari hii shule inaitambua na hii shule inapata ruzuku ya serikali. Chakula kwa ajili ya wanafunzi wa bweni kinatolewa, mahitaji mbalimbali, lakini wote tunajua wazazi lazima kweli wachangie, jamii lazima pia ichangie, kwa kuwa kuna mahitaji mengine muhimu, na kama ulivyosema watoto hawa wengine unawakuta wazazi wanawatelekeza. Kwa jinsi hiyo unakuta ile misaada ambayo tunatarajia mzazi ajazilie kidogo, lakini yote anatakiwa yabebwe na serikali. Ninafurahi kuwaona vijana kwanza wako smart, wamevaa uniform nzuri, wamependeza sana, mmependeza sana wanafunzi. Na kwa jinsi hiyo inatoa motisha na kuonesha kabisa ule usawa ambao unatakiwa kwa wanafunzi wote. Sisi hapa ninawashukuru sana wanawake, wamejitokeza wengi wengi sana leo. Wakina mama hongera sana, tujipigie makofi. Tumejitokeza kwa wingi. Wanawake wa Njombe wako vizuri. Wanawake wa Njombe ni wachapa kazi sana, na wanawake wa Njombe ukiwaita wala huna haja ya kuhangaika, wanajitokeza. Kwa hiyo ninashukuru sana. Zawadi zimeletwa hapa kede kede, lakini zinaenda kwa ajili ya kusaidia afya pamoja na mavazi ya watoto hawa na mahitaji mengi ambayo tumeyaleta yanaendana na orodha ambayo tulipata kutoka kwenu kwamba mahitaji yanahusu maeneo gani.
Tunaona kwamba tuna watoto hapa hao ambao tumekuja kuwaona, wanasema hivi kwamba kuwa mlemavu sio kukosa uwezo wa kufanya kazi. Kwa tunatambua uwepo wenu watoto, tunawapenda sana, tumekuja kuwaona. Tunajua kwamba hapa nyinyi msijione kwamba hamna uwezo, mna uwezo mkubwa. Mkimaliza hapa shule mtakuwa viongozi wakubwa, mtakuwa wazalishaji wakubwa wa uchumi wa nchi. Tunawategemea sana, kwa msijisikie unyonge kwa hiyo hali mlionayo.
Ujio huu mkubwa licha ya kutekeleza maazimio ya maadhimisho ya sikukuu ya wanawake duniani, Kwetu sisi viziwi tunaiona picha hii halisi ya wosia wa mama huyu wa zamani kwa mwanaye kupitia wanawake mliofika kwetu mkisema: moja, sisi wanawake wa mkoa wa Njombe tumekuwa sauti ya wasio na sauti. Nami kwa niaba ya wanafunzi viziwi na watumishi wote wa kituo cha elimu kwa viziwi nitoe shukrani za pekee kwa uongozi wa mkoa, na hatimaye tunasema msichoke kutenda mema, maana mtavuna baraka. Ndugu mgeni rasmi, kituo cha elimu kwa viziwi Njombe ni kituo chenye shule za msingi na sekondari kwa viziwi ambazo zinaendeshwa kwa ubia baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mpaka sasa kituo hiki kinatoa elimu ya msingi, sekondari, ufundi, yani useremala na ushonaji na ususi kwa viziwi. Aidha, wanafunzi wote waliosajiliwa na kituo hiki hukaa bwenini na wanatoka Tanzania nzima. Lugha inayotumika kutoa elimu hii na mafunzo haya ni lugha ya alama. Lengo la kuanzisha kituo hiki ni kuwasaidia watoto wenye shida ya uziwi kwa kuwapatia elimu bora sawasawa na watoto wanaosikia kwa ngazi ya elimu ya msingi, sekondari na ufundi. Mbili, kuwasaidia watoto wenye shida ya uziwi kwa kuwapatia elimu itakayowapa ujuzi, maarifa na kuwajengea uwezo wa kuboresha maisha yao ya kila siku. Tatu, kutoa elimu kwa jamaa na jamii itakayowasaidia kutambua haki na kuthamini baraka na vipawa vyao, na hatimaye watoto viziwi waweze kujiamini na kujiona kuwa nao ni sehemu muhimu katika familia na jambo wanayoishi. Na hili mlilofanya, mmetekeleza hili. Hiyo tunashukuru kwamba leo tumepata na vyakula hapa, vitatusaidia kuongeza. Tunapata chakula kutoka serikali, lakini tunavyojua kwamba serikali imebeba mzigo mzito, haiwezi kukidhi haja tunayohitaji, inatoa kwa kadri ya uwezo uliopo. Sasa ile sehemu inayobaki ndio hiyo ambayo tumewaambia wazazi washiriki kukidhi haja, na leo mlivyofika na hiki najua sasa kimejazilizia na tutasonga mbele. Lakini pia kituo kimeshindwa kutoa motisha. Unajua kazi ya kufundisha hawa watoto ni kazi ngumu. Mlivyoona hapa mpaka walipofikia ni kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo tumejikuta tunashindwa kutoa motisha kwa watumishi na hata kuweza kuinua kiwango kikubwa cha hawa watoto. Lakini tatu, wanafunzi walio wengi mnaona hapa, lakini wengi wamefika shuleni kwa sehemu ya mahitaji binafsi, wamekuwa na mahitaji kidogo, na wengine wanakuja kama walivyo, na tunawajibika tena kuwasaidia kutafuta kama ni nguo, sabuni, mafuta, tunaanza tena kugharimia kutafuta kuwapa. Kwa hiyo tunajua kwamba kutokana na hiyo hali tunao wanafunzi wengi ambao wapo na wengine kati yao wanashindwa hata ile fedha ya matibabu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ipo siku tutawakatia kwa jinsi muunganiko huu, nina uhakika kwamba tutakata bima kwa hawa watoto wote ili waende wakatibiwe bila kupata bugudha pamoja na changamoto hii. Mpendwa mgeni rasmi, kwa kuwa kituo hiki tangu kuanzishwa kwake kina viashiria vya kujiendesha kwa nguvu ya zoni, tunapoelekea kuwa na uwezo wa kujiendesha ili tufikie kiwango cha kusimama na kujiendesha kwa nguvu yetu wenyewe. Kwa hiyo, kwa heshima na taadhima, tunaleta ombi kwako mgeni rasmi, utusaidie kwa kauli ama kibali chako cha kutusemea, kututambulisha na kutuombea ufadhili kwa watu binafsi, taasisi, makampuni na wadau wa maendeleo walio ndani na nje ya mkoa wa Njombe. Mwisho, natoa shukrani za dhati kwako mgeni rasmi na wote mlioongozana naye kwa utayari wenu wa kutupa mkono wa shirika katika kuhakikisha kuwa lengo la kutoa elimu bora kwa viziwi linafanikiwa hata kama wafadhili ambao ni wazungu hawatatoa mkono wao. Baada ya kusema haya, Mungu awabariki ninyi nyote na awape afya, nguvu na ustawi na mafanikio makubwa katika utumishi wenu. Asanteni sana.